Bila shaka hujambo mtazamaji wa Azam TV, ni kualike katika makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani ukiwa nami Akida Kilango kwa takriban dakika 30 kukufahamisha yale ambayo yamejiri kimichezo na kusihi uwe pamoja nami. Ligi kuu ya NBC imeendelea leo katika dimba la Benjamin Mkapa na kuwashuhudia Azam FC wakiitandika Simba Sports Club kwa bao 1-0, bao la pekee katika mchezo huo likifungwa na Prince Dube. Mchezo huu unakuwa ni wa kwanza kwa ushindi kwa Azam FC ndani ya miaka 6, kwani kabla ya hapo walikuwa hawajaifunga Simba Sports Club katika mtanange wowote ule. Na mbali kwa Azam FC kuvunja uteja katika mchezo huu, lakini pia umekuwa ni mchezo wa kwanza kwa Simba Sports Club kupoteza msimu huu, lakini pia mchezo wa kwanza kwa kocha wa muda katika klabu ya soka ya Simba Sports Club Juma Mgunda kupoteza akiwa na wana Msimbazi. Na hivi ndivyo bao hilo lilivyopatikana katika dimba la Benjamin Mkapa.
Prince Dube, Prince Dube Mpumelelo, wamejua wapo wanampata Aishi Salum Manula, muuaji anayetabasamu. Ukitazama sura yake ni ya upole, pengine kama mama yake au dada yake, lakini anaua na analia kwamba nini kimetokea.
Ndivyo hali ilivyokuwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Wakati kikosi cha Yanga kikitarajia kuwasili jijini Mwanza mapema asubuhi Ijumaa hii, rais wa klabu hiyo Mhandisi Hersi Saidi atakayeambatana na kikosi hicho anatarajia kufanya mazungumzo na wanachama na mashabiki wa Yanga, ikiwa ni mara ya kwanza tangu achaguliwe kushika nafasi ya urais katika klabu hiyo. Akizungumza na Mshike Mshike Viwanjani, mwenyekiti wa matawi ya Yanga mkoani Mwanza Salehe Akida, licha ya kujinasibu kuibuka na ushindi dhidi ya Geita Gold FC, amesema mkutano huo utawahusu viongozi na wanachama wote kutoka katika mkoa wa Mwanza na maeneo ya jirani. Taarifa kamili na Innocent Alois kutoka Mwanza.
Kikao kazi cha baadhi ya viongozi wa Yanga taifa na mkoa wa Mwanza. Kubwa hapa ni mkakati wa mapokezi ya kikosi.
Tumejipanga vizuri kwa ajili ya mapokezi ya timu yetu ambayo inataraji kuingia mida ya asubuhi kama ilivyo kawaida, huingia timu mida ya asubuhi. Nitoe wito sasa kwa viongozi wa matawi yote mkoa wa Mwanza na kanda ya Ziwa yote, tujitokeze kwa wingi sana kesho kwa ajili ya mapokezi ya timu yetu.
Acha la mapokezi ya klabu, jambo la kuimarisha misuli ya klabu ni mkutano wa rais wa Yanga na viongozi wa matawi mkoani hapa.
Siku ya kesho kuanzia mida ya saa 3 kamili za asubuhi katika ukumbi wa Bwalo la Jeshi hapa maeneo ya Kemondo jijini Mwanza. Mkutano wenyewe unahusisha wanachama, mashabiki na watu wote ambao wanaipenda klabu ya Yanga na wapo tayari kwa ajili ya kuisapoti.
Mkutano huo utakuwa ni kuelekea Jumamosi CCM Kirumba, ambapo mwenyekiti wa matawi ya Yanga Mwanza Saleh Akida anasema jasho litamtoka mtu.
Kimsingi kwa Yanga itakuwa ni moja ya chachu ya kuelekea kwenye mchezo wa tarehe 2. Kama tunavyofahamu tunakwenda kucheza mchezo wa kimataifa tarehe 2, ni mchezo muhimu sana kwa klabu yetu ya Yanga. Kwa hiyo tutatumia mchezo huu kama mazoezi au kuangalia kipimo tosha cha kwenda kukutana na Waarabu. Kwa hiyo Yanga itacheza mchezo huu kwa hali na mchezaji mmoja mmoja atataka ajitume ili aende akapate nafasi katika mchezo ule unaokuja mbele. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo wa aina yake.
Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Uongozi wa klabu ya Geita Gold umewatoa hofu mashabiki wa klabu hiyo kuhusu ugumu wa ratiba walionayo kuelekea mchezo dhidi ya Yanga siku ya Jumamosi utakaopigwa kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Akizungumza na wanahabari, kaimu katibu mkuu wa klabu hiyo Liberatus Pastori amesema kikosi kipo salama na kitashuka dimbani kuwakabili wapinzani wao na kubeba alama tatu.
Wakazi wa mkoa wa Mwanza na maeneo ya jirani kwamba mchezo huu upo, tofauti na ambavyo watu wengi wamekuwa na wasiwasi kwamba upo haupo. Mchezo huu upo, utafanyika tarehe hiyo. Waje kwa wingi, waje kuona burudani, ukizingatia kwamba mechi yetu na Yanga Afrika imekuwa ni mechi ambayo inakuwa inaleta upinzani kidogo. Nafikiri watu wanafahamu matokeo ya mwisho sisi na Yanga Afrika ilikuwa ni nini. Kwa hiyo tumejiandaa kuelekea kwenye mchezo huo kwa maandalizi mazuri kabisa na ikijagizwa na matokeo mazuri tuliyopata kwa mchezo takriban minne iliyopita ya nyuma hii, ambapo tumevuna alama 10. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba tutakuwa na mchezo mzuri na Mwenyezi Mungu atasimama, basi tutapata matokeo.
Viingilio cha juu kabisa ni shilingi 20,000.
ambayo ni chini ya wageni waalikwa pale. Upande wa Simba na upande wa Yanga wanapokaa mashabiki ni shilingi 10,000 na mzunguko ni shilingi 5,000. Nichukue fursa hii kwa niaba ya chama cha soka mkoa wa Mwanza kuwakaribisha wapenzi wote wa soka wa mkoa wa Mwanza na mikoa ya jirani kumiminika kwa wingi kuja kushuhudia mechi hii ngumu sana baina ya Young Africans na Geita Gold Mine.
Taasisi ya Karibu Tanzania kwa kushirikiana na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF limezindua programu ya mpira fursa kwa lengo la kuleta maendeleo ya wanawake na wasichana katika mpira wa miguu. Mgeni rasmi katika uzinduzi huo alikuwa ni waziri mwenye dhamana ya michezo Mohamed Mchengerwa, amesisitiza programu hiyo iwe endelevu.
Nawapongeza KTO kwa sababu nimesema msingi wa ujenzi wa Tanzania katika uchumi kujitegemea ulianzia kwenye vyuo vya maendeleo. Na kwa wasiotambua au kukumbuka, vyuo hivi vilijengwa miaka ya 1960. Vyuo vingi vilijengwa miaka ya 60. Maana yake ni kwamba rais wetu wa awamu ya sita amekuja na fikra ya kwenda mtaa kwa mtaa. Twende tukasake vipaji, kwa sababu rais wetu anatuambia hakuna ajira zilizo nyingi, hakuna ajira inayolipa sana duniani kwa sasa kama si ajira ya mpira. Hakuna jambo linaloshindikana. Nimefurahishwa na KTO Karibu Tanzania kwa kwenda kuanza msingi wa mtaa kwa mtaa katika michezo, kwenda kuanzia katika vyuo vya maendeleo. Msingi wa maendeleo katika nyanja mbalimbali.
Uongozi wa klabu ya Yanga kwa kushirikiana na UNICEF umezindua kampeni kutoa elimu ya uchanjaji wa chanjo ya Uviko 19 pamoja na namna ya kujilinda dhidi ya maambukizi ya ugonjwa wa Ebola. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mtendaji mkuu wa Yanga Andrew Mtine amesema katika kampeni hiyo klabu ya Yanga itatoa jumla ya tiketi 12,000 kuelekea katika mchezo wake dhidi ya Club Africain katika kombe la shirikisho kwa mashabiki watakaochanja.
Young Africans, as you know, are implementing partners for the COVID-19 and Ebola awareness. And today we wish to announce that we're starting kicking off the Dar es Salaam stage of program for the same.
Kama mnavyojua, Young Africa na washirika wake wa utekelezaji katika janga la Ebola na Uviko 19, leo tunataka kutangaza tunaanzia na ufunguzi Dar es Salaam hapa.
So
Sote tunajua matokeo ya Ebola na Uviko 19, na tunachojaribu kufanya ni kumweka kila mmoja fahamu ni kwa vipi au vipimo vya dalili vinavyoweza kuwa.
we all know the effects of COVID, the effects of Ebola, and in this endeavor, what we try program, Yanga will, amongst other things,
Kwa hiyo sote tuendelee kuwa na afya njema. Kwa sehemu ya Yanga kusaidia kutangaza programu hii ya ufahamu, Yanga inatoa tiketi 12,000 kwa ajili ya mechi ya tarehe 2 Novemba, yani tarehe 2 mwezi wa 11 kwa washiriki watakaopata chanjo ya Uviko 19.
give 10,000 tickets for the match against Club Africa on November 2 to participants who take the injection.
Kwa hiyo tutatoa sapoti kwa siku hizo 5 kwa programu itakapoanza rasmi na itaishia tarehe 2 Novemba katika mchezo wetu dhidi ya Club Africain.
The injection in this case is the COVID-19 vaccine. So we will give to our supporters over the course of this 5 days as the program officially starts and ends on the 2nd of November against Club Africa.
Kwa kuongeza katika hili, tutatoa baadhi ya vitu kwa mashabiki wetu, ukijumuisha wale watakaoshiriki katika programu hii ya ufahamu na kupata chanjo ya Uviko 19.
In addition to that, we will give some merchandise to our fans, including those who will be participating in the awareness and taking the vaccines.
Ofisa habari wa klabu ya Yanga Ally Kamwe amesema licha ya ugumu wa ratiba walionayo kwa sasa katika ligi kuu ya NBC pamoja na kombe la shirikisho Afrika, kikosi chao kitahakikisha kinapata matokeo katika michezo hiyo. Yanga itashuka dimbani CCM Kirumba Mwanza kucheza na Geita Gold FC Jumamosi na baadaye Jumatano itacheza mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya Club Africain uwanja wa Benjamin Mkapa.
Kikosi cha Young Africans kinatarajiwa kusafiri kesho asubuhi kuelekea Mwanza. Tuna mchezo dhidi ya Geita Gold ambao utapigwa CCM Kirumba siku ya Jumamosi, na tunafahamu tuna mchezo pia wa siku ya Jumatano dhidi ya Club Africain. Kwa hiyo ukiangalia ratiba imekuwa ngumu kidogo, lakini Young Africans inapambana kuhakikisha kwenye michezo yote hiyo inapata matokeo mazuri, na ndio maana unaona mwalimu sasa hivi anafanya rotation ya kikosi chetu, jaribu pia kuprevent majeraha kwenye timu yetu. Kwa hiyo utaona kuna ingia toka, lakini kwa sababu tuna kikosi kikubwa, kikosi chenye quality, na tusaidia kupata alama tatu kwenye mechi ambazo tunacheza. Leo tulikuwa na session ya kurecover na ilifanyika asubuhi.
Walianzia gym, lakini jioni pia wachezaji watakuwa kwenye uwanja wa mazoezi kwa ajili ya mazoezi mepesi. Lakini pia tunasubiri kupata ripoti ya daktari kuhusu yale majeraha madogo madogo ambayo walikuwa wanawasumbua wachezaji wetu ambao walikosa mchezo dhidi ya KMC. Kwa hiyo baada ya hiyo ripoti tutakuwa tumejua exactly tuna timu ya namna gani ambayo inasafiri kwenda Mwanza kwenye mchezo dhidi ya Geita Gold.
Katika hatua nyingine, Ally Kamwe amewataka mashabiki wa Yanga kupuuza uvumi unamhusisha kocha wa klabu hiyo Nasreddine Nabi kuondoka katika klabu hiyo. Kamwe amewataka mashabiki kutembelea application ya klabu ya Yanga pamoja na kutazama kipindi cha Yanga TV kinachorushwa hewani na Azam TV kila Ijumaa saa 1 kamili usiku kupitia Azam Sports 1 HD ili kupata taarifa rasmi za klabu hiyo.
Nasreddine Nabi ni kocha wa Young Africans. Tulitoa taarifa kwenye application yetu, tulitoa taarifa kwenye website. Hizo ni propaganda ambazo zilianzia nje, hazina ukweli wowote. Young Africans bado tunamtambua Nasreddine Nabi kama kocha wetu mkuu, lakini pia tunaitambua benchi letu la ufundi kama watu ambao tumewaamini kufanya kazi ya kuhakikisha wanafundisha wachezaji wetu na kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo hakuna taarifa yoyote, na mliona nafikiri kwenye mchezo dhidi ya KMC, mashabiki, viongozi na wanachama wetu tuliungana pamoja dakika 43 kupiga makofi ya heshima kwa benchi letu la ufundi kwa kusaidia timu yetu kupata rekodi ya kucheza michezo 43 bila kupoteza. Kwa hiyo tunajivunia benchi letu la ufundi na tungependa kuona mashabiki na wanachama wanazipuuza taarifa nyingine, wanafuata taarifa rasmi za kupitia vyanzo vya habari vya club, wanatazama Azam TV kupitia Yanga TV na wanapata taarifa sahihi ambazo zitawapa mustakabali wa kujua nini kinaendelea kwenye klabu yao.
Makala ya mshike mshike viwanjani uko nami Akida Kilango, lakini kwanza tupate nafasi ya kumeza mate. Bado tunaendelea kuitazama makala hii ya mshike mshike viwanjani ukiwa nami Akida Kilango. Mashabiki wa Yanga Sports Club jijini Dar es Salaam wamesema hawana wasiwasi na timu yao hasa katika mchezo wa kimataifa dhidi ya Club Africain kusaka tiketi ya hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika Novemba 2 mwaka huu katika dimba la Benjamin Mkapa.
Kiukweli sasa wananchi wote wasubiri kile tulichokuwa tunakitaka muda mrefu, kwa sababu tumefeli katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Tunajua katika kufeli kwetu ndiyo kimpira, lakini tunajua tulipojikwalia, ila tumekaa kama watu wazima, na siku zote nina kauli yangu nasemaga, mtu mzima akosei mara mbili. Kwa hivyo kwa kupitia hilo tumekaa tumeangalia kwa kina kile kilichotuangusha katika klabu bingwa barani Afrika. Kwa hivyo nguvu zote sasa tunaelekeza dhidi ya Afrikeni katika Afrika Mashariki na Kati, kwa sababu ndo kiu yetu yote ipo hapo.
Kwa sisi kama viongozi wa matawi kwa tushajipanga. Tumejipanga vizuri sana kwa timu yetu kuisapoti ili ipate ushindi. Kwa wale alitokea mechi ya mwanzo na hali hatutaki tena atokee kwamba tunapeleka sare nyumbani afu watu wakaenda kwao waenda kutufunga. Hicho kitu sasa hivi hatutaki kijirudie, na tumeshajipanga vizuri kwa timu yetu kuisupport kwa wingi ili tupate ushindi. Na ninavyoangalia katika timu yetu katika mchezo huu hapo, nadhani sina kingine cha kuongea zaidi ni ushindi tu. Mwenyezi Mungu atajalia tupate ushindi.
Kwanza Club Africa na Young Africa, yani pale kuna utofauti ni kidogo sana pale. Kuna Young na Club. Yani pale imetofautiana hivi, lakini kwa mwisho wote ni Afrika. So naweza nikasema kwamba Club Africa kwetu sisi kama ni wanetu. Sisi tarehe 2 tukaujaze uwanja kwa Lupaso, Mwarabu atakufa kama kawaida. Na kwa sasa hivi tumejipanga tena vizuri.
Nako mkoani Manyara, mashabiki wa Yanga wametamba kuendeleza rekodi yao ya kutokupoteza katika ligi kuu ya NBC kuelekea katika mchezo wao wa Jumamosi watakapokipiga dhidi ya Geita Gold FC.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu ameiweza kuifikisha Yanga mahali ilikofika salama. Ninachoweza kusema kwa mashabiki wa Yanga ni kwamba wasiwe na wasiwasi na tusiwe na papara. Kutolewa kimataifa sio hoja, lakini tuna mwendelezo mzuri hapa ndani.
Sisi kama kawaida yetu tunataka tuendeleze ile na unbeaten ya bila kufungwa. Kwa hatuwezi kuwaruhusu Geita sisi wakaja wakatufunga kwa sababu sisi ni timu kubwa, sawa? Na timu kubwa siku zote wewe inaanzia chini mpaka juu. So na kwa sisi tumekamilika, hatuna shida yoyote.
Geita sio wabaya, lakini sio kwa Yanga. Yanga ya msimu huu sio ya kutishwa na timu ya ndani hata moja. Sidhani kama timu tuliocheza nayo jana kama tuliweza kuwafunga kwa Geita hawatakuwa na asilimia yoyote. Kwa Geita sio rahisi.
Maana Geita ni wadogo sana kuliko hata timu tuliocheza naye jana. Unaona? Kwa hiyo sisi tuna imani kwamba 99% tunachukua kwa Geita.
NBC kati ya Tanzania Prisons dhidi ya wauaji wa Kusini Namungo FC. Mashabiki wa Namungo huko mkoani Lindi wametamba kuibuka na ushindi huku wakieleza matumaini walionayo kwa kikosi chao katika msimu huu. Muhammad Nyaulingo anakuja na taarifa zaidi.
Kikosi cha Namungo FC kimeondoka alfajiri ya leo kuelekea jijini Mbeya kwa ajili ya kuendelea na mchezo wa ligi kuu ya NBC siku ya Jumamosi. Kuelekea mtanange huo, nimezungumza na mashabiki wa Namungo FC hapa mkoani Lindi ambao wametamba kuibuka na ushindi ugenini, huku wakiwataka mashabiki wengine kuendelea kushikamana ili kuisapoti timu pekee ya mikoa ya Kusini.
Kwa timu yetu ya Namungo iko vizuri na ninaamini tutapambana vizuri kama matokeo ya juzi. Naamini hata huko Mbeya ni bado watoto tukimcheza. Lazima tuwapige. Lazima tuwapige. Kule si tukienda hatuna ajizi, lazima tuwapige 4 ili maana kuna mchezo wa kuhesabu kwa magoli bwana. Kwa hiyo lazima tuwakungute wale goli 4. Naona tena kipindi cha kwanza wanapigwa 4 zote, kipindi cha pili tuna relax mpira tu kama kawaida yetu.
Huko ugenini lazima tuwafunge bao 3-0 kwa sababu timu yangu naiamini kuanzia golini mpaka forward. Kuna Lusajo atachezea mawili, alafu kuna Masau ataweka moja.
Namungo iko vizuri na wasiwasi nafasi ile amepata mwaka juzi ile ya kwenda kuwakilisha mashindano ya kimataifa, hata mwaka huu huenda akapata nafasi ile kwa sababu timu iko vizuri na wachezaji wazuri.
Dua za mashabiki kwa sasa ni kuona timu yao inapata na alama 3 kwenye kila mchezo ili kuhakikisha wanarejea kwenye nafasi 3 za juu kama walivyofanya kwenye misimu kadhaa iliyopita. Muhammad Nyaulingo, Azam Sports, Lindi.
Uongozi wa klabu ya Dodoma Jiji FC umeanza mazungumzo na benchi la ufundi pamoja na wachezaji kuangalia ni kwa namna gani timu hiyo inaweza kujinusuru na hali mbaya inayopitia, ikiwa ni kwa sasa inaburuza mkia katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. George Mbara ametuandalia taarifa ifuatayo kutoka huko mkoani Dodoma.
Kikosi cha matajiri wa Zabibu kimerejea mazoezini siku ya Alhamisi kuanza mawindo kuelekea mchezo wao dhidi ya Polisi, huku mzimu wa matokeo mabaya ukiendelea kuandama na hivyo wanasaka suluhisho.
Sisi kama benchi la ufundi tukishirikiana na mwalimu, kuna vitu ambavyo tunazungumza, matokeo sio mazuri na sio rafiki kwetu, lakini tunajitahidi. Commitment ya wachezaji na benchi la ufundi, naamini kwa mechi zijazo tunaweza tukafanya vizuri.
Licha ya mazungumzo hayo, lakini maandalizi ya mchezo ujao yanaendelea chini ya kocha Melis Medo, huku akiwa na imani ya kufanya vyema.
Seriousness imeongezeka kuanzia benchi la ufundi pamoja na wachezaji. Michezo miwili ya Medo haijawa vizuri na benchi lake la ufundi. Kwa hiyo tunaamini wao pia vichwa vinawauma na wanaumiza vichwa vyao ili tuweze kupata matokeo kwa aina yoyote ile ambayo wao kama ndio wahusika wakuu, benchi la ufundi pamoja na wachezaji wanahusika nayo.
Wakati hayo yanaendelea, mashabiki wa klabu hiyo wao wanaona matokeo haya mabaya yanatokana na makosa yaliyofanyika kwenye usajili.
Mwenendo kweli si mzuri, lakini kwa sababu ligi bado mapema, naamini viongozi watafanya marekebisho dirisha dogo, tufanye marekebisho ili timu yetu ifanye vizuri.
Uondo wote huo utaupata kwa kulipia kifurushi chako shilingi 35,000. Kufika hapo hakuna la ziada katika makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuandalia, mimi ni Akida Kilango. Uwe na usiku mwema.